Naam, karibu tena ndugu mtazamaji katika kipindi hiki ambacho kinaendeshwa kwa njia ya mtandao na Swahili Academy. Na siku ya leo tutaendelea na darasa letu ambalo tulianza nalo wiki katika darasa lililopita kuhusu calculus. Katika somo la kwanza nilitoa introduction ya calculus kwa ujumla, yaani vitu ambavyo tutavisoma katika series hii, na kama tulivyosema kwamba tutaanza na limits and continuity, alafu then tutakuja kwenye differentiation, alafu tutakuja na integration. Sasa leo ni somo la kwanza la topic hii ambayo itakuwa ni limits and continuity. Kwa hiyo nimeandaa baadhi ya notice hapa kama unavyoona, baadhi ya maelezo ili ku save time ya kuandika andika. Sasa limit, kwa nini tunasoma limit? Kama nilivyoandika hapo kwamba calculus ni study of differentiation and integration. Tunapozungumzia calculus tunazungumzia differentiation na integration. Sasa hizi concept za differentiation na integration zimebase kwenye idea ya limit, na ndio maana lazima kwanza tuanze kusoma limit ili tujue kuna baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyajue kwanza kuhusu limit ili tuweze kuanza kujifunza hii differentiation na integration. Na application yake utakuja kuiona tukianza kusoma differentiation na integration. Utakuja kuona kwa nini tumesoma limits kwanza. Eh? Sasa katika limit tutaanza na limit of sequence, na wote tunafahamu sequence ni nini. Tumesoma kuna topic nafikiri iko form 3 inaitwa sequence and series. Katika ile topic tumesoma vitu kama vile, kama mnakumbuka, kulikuwa na mambo ya arithmetic progression, kuna mambo ya geometric progression. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema kwamba kama nilivyoandika hapa kwamba sequence ni string of objects like numbers that follow a particular pattern. Hiyo tunaita sequence. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba sequence inaweza ikawa ni kitu kama vile let's say inaweza nikawa na 2, 4, 6, 8, 10 na kuendelea. Hii itakuwa ni sequence. Hii ni kwa maana kwamba hizi namba zipo kwenye order fulani. Sawa? Na hizi nasema ni sequence ya namba ambazo ni namba shufu tunaita au even numbers. Ambapo kama na represent nikiandika nth term yake itakuwa ni 2n. I mean 2n plus 2. Na hii kutafuta wote tunajua kama tumesoma sequence and series tunakumbuka kwamba kuna formula inasema an is equal to a1 plus n minus 1 d, ambapo hapa kama nikiandika nitasema ni an is equal to 2 plus n minus 1, the difference is 2. Kwa nitasema an is equal to 2 plus 2n minus 2, ambapo utapata an is equal to 2n. Sorry, kwa hiyo hapa nimekosea hapa, ilikuwa sio 2n plus 2, ilikuwa ni 2n. Kwa hiyo hii ni sequence ya even numbers ambapo kwa general huwa tunaandika ni 2n whereby n is equal to 1 na kuendelea, I mean 1 2 3 4 na kuendelea. Lakini pia tunaweza tukawa na sequence ya namba ambazo ni odd numbers ambao ni 1 3 5 7 9 na kuendelea, ambapo ukitafuta hapa the nth term yake itakuwa ni 2n plus 1 kwa sababu hii ni odd number. Sasa hii tunaita sequence, na umesoma topic ya sequence and series you go from 3, kwa hiyo hivi vitu ambavyo si vigeni. Sasa hizi tunaita ni sequence. Sasa individual element kwenye sequence fulani tunaita terms kama nilivyoandika hapo. Kwa hiyo individual elements ndio tunaita terms. Kwa hiyo maana kwa mfano kwenye hii case ya hapa, hii itakuwa ni sequence yetu na hii mbili itakuwa ni term, hii 4 itakuwa ni term. Kwa hiyo hapa nina term 1 2 3 4 5. Kwa hiyo n is equal to 5 in this case. Kwa hiyo number of terms tuna represent kwa kutumia herufi n. N inakuwa ni number of terms. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba the length of the sequence is determined by the number of terms. Kwa hiyo kama nilivyoandika hapa kwamba urefu wa sequence au ukubwa ile sequence yako utakuwa determined na idadi ya terms ambazo unazo kwenye sequence yako. Kwa kama terms ikiwa 10, maana yake the length of your sequence is 10 na kuendelea. Sasa kuna hii concept ya convergence kwenye limit. Hii concept ya convergence iko vipi? Sasa tuizungumzie hii kwanza. Kwa hiyo acha nipandishe juu kidogo ili iweze kuonekana. Kwa hiyo tunasema kwamba sequence ina converge au ina converge endapo inayo limit. Hii ina maana gani? Labda niandike hapa kwa maelezo kidogo ili nieleweke vizuri. Nasema kwamba sequence ita converge. Eh? Sequence ita converge endapo tu ina limit. Kama haina limit tunasema haija converge, inakuwa ina diverge. Na sequence tunasema kwamba inayo limit endapo ina approach value fulani ambayo hiyo value ndio tunaita limit, ambayo nimerepresent kwa herufi L as n become very large. Labda nikupe mfano. Let's say ina equation ambayo inasema let's say 2 plus 1 over n. Yani tuseme ile an yetu imekuwa ni 2 plus 1 over n. Sawa? Sasa value ya n inapokuwa ni 1, kwa hiyo maana yake nitapata a1 is equal to 2 plus 1 over 1, kwa nitasema ni ngapi? 1. Kwa hiyo kama nikisema limit ya hii 2 plus 1 over n as n approach to 1, the answer itakuwa ni 2. Kwa nini? Kwa sababu n ime approach to 1. Ukiingiza hapa inakuwa ni 2. Na kama nikisema limit ya the same thing 1 over n as n approach to let's say 10, utaweka kwa value yako utapata thamani yake. Lakini kama hii kitu inakuwa ina approach let's say to infinity, mazingira kidogo yanakuwa yanabadilika. Naposema infinity maana yake ni very large number. Very large number maana yake assume let's say hii number ni 99999 na kuendelea. Let's say hizi namba ziko 10 au ziko 20. Ni namba kubwa sana kiasi kwamba ukichukua 1 over n ni approximate equal to 0. Kwa maana yake limit ya hii kitu wakati hii n ina approach to infinity itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 2 plus 1 over hiyo namba kubwa ambayo the answer itakuwa ni 0, kwa sababu namba ni kubwa sana itakuwa ni 0. Kwa hiyo itakuwa the answer is 2. Kwa hiyo limit ya 2 plus 1 over n as n approach to infinity, the answer itakuwa ni 2. Sasa tunasema kwamba kwa kesi kama hii limit sequence yetu tunasema imeconverge. Kwa nini? Kwa sababu imeweza kuproduce number ambayo ni real number. Kwa sababu assumption yetu tunayoifanya hapa ni kwamba tuna assume kwamba hii ni sequence ya real numbers. Kwa maana yake kama inakuja jawabu ambalo ni real number, na real number kama tunavyokumbuka, real number ni namba yote ambayo inakuwa in between hii line, naweza nikasema let's say kuanzia negative 2 mpaka 2, anything inaweza ikawa ni root ya negative 2, inaweza ikawa ni fraction, let's say 1 over 3. Hizi zote ni real numbers. Tofautisha real number na natural number. Natural number ni vitu kama vile I mean 1 2 3, I mean 0 1 2 3 4 4 na kuendelea. Kuna real number, kuna whole numbers, kuna natural numbers. Hivi vitu inabidi uvijue. Sasa real number hii ni real number, lakini si whole number na wala si natural number. Naposema 1 over 3, hii ni real number, sio natural number. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya real numbers, natural numbers na whole numbers. Hapa tunazungumzia real numbers. Kwa hiyo maana yake kwa kesi kama hii, kama jawabu linalokuja ni real number, basi tunasema hii sequence yetu inayo limit. Lakini kama jawabu tunalopata sio real number, kwa mfano nikiwa na limit ya 1 plus 4n as n approach to infinity. Ukiwa na limit kama hii ya n in approach to infinity to very large number, hapa ni kwamba the answer itakuwa ni 1 plus 4 times hiyo very large number ambayo still itakuwa ni itaenda to infinity. Kwa maana yake hapa nasema kwamba this has got no limit. Kwa nini? Kwa sababu haija converge. Kwa badala yake kwa kesi kama hii tunasema ime diverge, au kwa lugha nyepesi, au I mean kwa lugha nyingine tunasema ni ime converge to infinity. Kwa maana yake kama nikiwa na equation kama hii ambayo na limit ya 1 plus 4n as n approach to infinity, kwa sababu nikiingiza hapa napata a very large number in approach to infinity, then the answer nayo ita approach to infinity, basi nasema kwamba hatuna limit. Kwa hiyo hapa kwa maana nyingine tunasema limit does not exist. Yani maneno haya yote matatu unaweza kuyasikia kwenye vitabu vingine wanaandika hii kesi kama hii tunasema limit hai exist kwa kesi, au inasema ime diverge, au tunasema ime converge to infinity. Na kama hapa ingekuwa hii kitu na approach to negative infinity, kama hii ingekuwa na approach to negative infinity, basi tungesema kwamba ime converge to minus infinity au ime converge to negative infinity. Kwa hiyo hii ni kesi ya convergence. Kwa hiyo tunaposema convergence tunasema kwamba sequence ina converge endapo tu inayo limit, na sequence itakuwa na limit kama if it approach some value L ambayo tunaita limit as n become very large, kwa maana kwamba kadri namba ya n, value ya n inapozidi kuwa kubwa, kama ina approach to a certain value ambayo ni real number, Kama tunapata answer ambayo ni real number, kwa maana nyingine kama hatupati infinity, basi tunasema kwamba hiyo sequence inayo limit. Sasa basi, let's say labda nikueleze tu hapa general rule of thumb ambayo tunaitumia. Kwa kama tuna assume kwamba tuna sequence ya real numbers, the general rule of thumb ni kwamba sequence ita converge endapo tu ina produce a real number. Kwa kama ukisoma hii sentence utaielewa kwamba the sequence is said to be convergent if there exists a real number L such that an inakuwa close to L kama n inakuwa ni very large. Kwa maelezo haya ni kama nilivyoeleza hapa nyuma, kwa maana kwamba kadri n inavyozidi kuwa kubwa, kama ukiingiza value zako na ukapata hautopata infinity, yani kwa maana if the answer is not infinity, basi tunasema kwamba limit hiyo kitu inayo limit. Lakini kama answer yako inakuwa ni infinity, basi tunasema kwamba hiyo kitu imediverge, haija converge. Na kwa kesi yetu sisi hapa convergence is very important, kwa sababu sisi we are looking for convergence. Tunaangalia kwamba hiyo limit, I mean sequence yetu inayo limit au haina limit. Tutakuja kufanya baadhi ya maswali na mtaelewa vizuri zaidi.